Youth from Lamu County have defended the proposed construction of a 2.22 trillion shillings East African mega oil refinery linked to Africa's richest man, Aliko Dangote. The project, which was recently secured by Kenya over intense regional competition from Tanzania and Uganda, has become the center of a standoff between industrial progress and environmental preservation on the northern coast.
Mimi naomba vijana wenzangu waweze kukaribisha huu mradi kwa ajili utaleta manufaa zaidi hapa Lamu County, na pia utaonyesha dunia mzima Lamu County imekuwa secured na iko na security ya kutosha kwa investor wengine kuja hapa Lamu kuinvest.
Tukiletewa things like projects na vitu kama hizo, youth wakiwa active kwa kufanya mambo moja kwa njia moja ama nyingine, wakuwe katika wanajihusisha katika mambo ya kufanya na ku earn something in their pockets, watatoka katika hizo mashimo mashimo zao za kutumia drugs.
Tumekubali na tunauenzi huu mradi ambao unakuja kuinua maisha ya watu wetu wa Lamu.
Tunafahamu kwamba hapa Lamu kuna projects ambazo zimekuja nyingi hapo awali na watu wamekuwa wakizipinga, lakini baada ya uchunguzi wetu tumekuja kujua kwamba wale ambao wanapinga hizi project haswa sio wakazi wa hapa Lamu.
Na huu mradi vile umekuja Lamu, nilijua tayari maisha ya watu wa Lamu itabadilika, kwa sababu kitu wa kwanza, mimi ni mzee, hata kiweza kuuliza kazi ya watchman tambua mzee mileage imepita, lakini vijana kama wako nyuma yangu wakienda wakiuliza kazi ya yoyote katika ofisi watapata.
And that is the business news. We take a short commercial break. We'll be back with much more in sports.